Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa leo ni mwanadamu afahamu kile anachokifanya si maana kuwa amekipoteza kile alichokifanya, bali amejiwekeza akiba yake siku ya Kiyama. Kwa kuwa leo kuna wanadamu waona ya kwamba wema wanaomfanyia mwendani wake baadaye hujutia, najuta kwa lile ambalo kama nilolifanya, au wema wangu umenichongea. La, haitakaniwi udhanie hivyo wala ufikirie hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim atuambia, in ahsantum ahsantum li anfusikum, kile unachokifanya basi unajifanyia nafsi yako, unayemsaidia basi huo umejisaidia nafsi yako. Kwa nini huo umejisaidia nafsi yako? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba unapomsaidia mwendani wako na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakusaidia. Kwanza utasaidiwa duniani na kesho ya Kiyama utasaidiwa, kwa kuwa Allah Jalla Jalaluhu yuko Allah fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja wake maadamu yule mja anamsaidia ndugu yake. Kwa hivyo ni mwanadamu afahamu unachokifanya katika dunia hii huwa hujakipoteza, bali umejisaidia wewe, kwa sababu aljazao min jinsi al-amali, katika hii ni dunia kukufungulia mambo yako, na siku ya akhira utakwenda kuingia peponi. Kumbuka kisa cha yule mwanamke katika Banu Israila ambaye alikuwa ni mwanamke changudoa. Aliweza kuingia kwenye kisima akanywa maji, akitoka kamuona jibwa yuko nje. Jibwa yule anakula kokoto kwa sababu ya kiu. Alifahamu ya kwamba jibwa ana kiu, akaingia kwenye kisima akatoa maji akampa jibwa, akawa ni mwenye kusamehewa dhambi zake. Huyo anamsaidia jibwa. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walana fil bahaimi ajrun, tuna ujira wakati utakapowalisha wanyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, wa fi kulli dhati kabidin rutbatun ajrun, kila chenye rutuba, moyo kabid yenye urutuba, yani kila kitu ambacho kwamba chenye kuhuika kwa maji, basi muna ajru. Kwa hivyo ni kwamba tufanyeni mema, tukiwekeza nia katika mema yale, kama vile mwanamke alifanya jema kwa jibwa akapata kusamehewa na kuingia peponi, na wewe unapomfanyia Muislamu mwenzako, kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja, man saqa musliman fi dhama'in saqahu Allahu yawma alqiyama min rahiqil makhtum, yule atakamnywesheza mu'min au Muislamu maji wakati wa kiu, basi Mwenyezi Mungu atamnywesheza siku ya Kiyama katika rahiqil makhtum. Jibwa ukimnyosheza unasamehewa, na Muislamu ukimnyosheza utakwenda kunywa katika rahiqil makhtum. Kwa hivyo wekeza nia katika kazi unaoifanya, na ni kazi ile haitapotea, malipo yake utayapata duniani na kesho akhira utakwenda kuyaona malipo yake. In ahsantum ahsantum li anfusikum wama taf'alu min khairin ya'lamu Allah, khairi yoyote mnaifanya Mwenyezi Mungu anaijua. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.